Msanii Harmonize anategemea kutoa ngoma tarehe 21 April hii. And of course kama ulikuwa haufahamu, basi tarehe 21 Harmonize anatoa ngoma. Pengine zile pilikapilika zote za kushuti kule Zanzibar, kuzuia kushuti, yalikuwa ni maandalizi ya hili swala ambalo wao hutegemea kutoa ngoma tarehe 21. Sasa kupitia Insta story ya DJ wake DJ7 ameweza kuposti akaandika tarehe 21 April ama tarehe 21 April 7x Harmonize, kwamba tarehe 21 ya mwezi huu, yani tunazungumzia maybe kwenye Ijumaa au Alhamis, DJ7 na Harmonize wanatia ngoma yao. Sasa hii ngoma itakuwa ni ngoma ambayo maybe ni hatari zaidi na ni ngoma itakuwa nzuri sana kwa sababu ya Harmonize mara mwisho kutoa ngoma ilikuwa ni Single Again. Baada ya hapo mjamsikia tena. Lakini pia nikukumbushe kupitia Insta story ya meneja wake Chopa. Chopa aliweza kushare kitu kimoja kwenye Insta story ya msanii wake huyo. Yeye Chopa aliweza kuandika kwamba kama kuna msanii anawaza kutoa ngoma basi mapema kabisa aanze kutoa ngoma. Umeelewa? Yaani kwamba ni mapema sana kwa sababu kuna siku akaandika busy week in Zanzibar 5 video NB, bado mna siku nyingi za kutoa nyimbo zenu kabla Ramadhani haijaisha, sababu Tembo is coming baada tu ya mfungo. Sasa tarehe 21 kwa makadirio huenda ikawa ni sikukuu, ama tarehe 22 huenda ikawa sikukuu. Sasa hiyo ni kitu ambacho amekiandika Chopa. Kingine Chopa akaweza kuandika, kama ulikuwa unasubiri Ramadhani iishe ili utoe wimbo wako, tafadhali ni bora utoe sasa hivi, maana the next will be history. Tembo anakuja, save my words, utanishukuru baadaye, Konde Gang. Sasa huu ni mfululizo wa maneno ama message ambazo watu wa Konde Gang wameendelea kuzitaja na kuzisema kupitia peji zao mbalimbali. Sasa pengine katika kitu ambacho kinakuja ni hicho cha DJ7 featuring Harmonize, na kitakuwa sio kitu kidogo kabisa. Na labda nikukumbushe DJ7 yeye ni DJ kama nilivyokuambia wa muda mrefu sana wa Harmonize, na ngoma zao kama Twende Wote ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana na ni ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa 7 na imemzolea viewers wengi sana kwenye Instagram. Maybe hata katika upande wa subscribes wengi sana waliongezeka kupitia ngoma yake ya Twende Wote. Sasa safari hii wanakuja na ngoma yao hiyo mpya. Sasa mpaka hivi sasa hakuna jina ambalo limewekwa na limewekwa wazi kwamba itakuwa ni ngoma ya namna gani na itaitwaje maybe. Sasa hii ni kama attention kwa baadhi ya wasanii wengine wajipange, kwa sababu DJ7 inajulikana kabisa ni DJ wa karibu sana na ni DJ mkubwa sana wa Harmonize. Sasa kupitia hili inawezekana ikawa ni attention kuwapa baadhi ya watu kwamba wakae standby kwamba kuna jambo zuri linakuja kwa Harmonize. Sasa watu wakae tayari kweli kweli, na hili ni swala zuri sana kwa mashabiki wa Harmonize, kwa sababu baada ya Single Again kufanya vizuri, watu wengi wanatamani kuona ngoma mpya Harmonize akishirikiana na DJ wake huyo, na hiyo ngoma maybe itakuwa ni ngoma kali sana, lakini pia itakuwa ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi sana, kwa sababu ya meneja wake Chopa ameweza kujiamini na kuweza kuposti kitu kama hicho. So kitu rahisi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mashabiki wa Harmonize wakae nacho standby, na baadhi ya mashabiki wa watu mbalimbali wakae vizuri. Kwa hiyo tutegemee jambo lolote kutoka kwa Harmonize akishirikiana na meneja wake, akishirikiana na DJ wake, sorry kidogo, akishirikiana na DJ wake ambaye ni 7. So niambie chini kwenye comment hapo. Je, unatamani kuona tarehe 21 Harmonize anafanya jambo gani? Anatoa nyimbo ya aina gani? So niambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Kasamalo, unaweza kuangusha comment yako hapo chini and then nikawa nimeisoma na tukaweza kukujibu. Usisahau kusubscribe Bongo Touch TV.